Matembezi haya ni ishara ya mshikamano, upendo na umoja uliopo katika jamii yetu. Na nyinyi pamoja na wizara na taasisi ya Lions Club, sisi ni watu wa moja na tunaenzi michango yetu wote. Kupitia matembezi haya ya hisani, tunapata fursa ya kuhamasisha jamii kuhusu masuala muhimu yanayohitaji msaada na uelewa wa kina, na pia kuleta watu pamoja ili kutatua changamoto zinazotukabili. Ni muhimu sana kutambua kuwa watu wenye ualbino ni sehemu ya jamii yetu, hawatofautiani nasi katika eneo lolote. Utu, haki na uwezo wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ndiyo moja ya kati ya chachu nyingi zinazotukutanisha sisi katika ujenzi wa taifa endelevu. Wao pia wanastahili kupata fursa mbalimbali ikiwemo ya elimu, huduma ya afya, ajira na ushiriki katika maendeleo ya taifa lao. Hivyo basi, ni jukumu letu kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wenye albino wanajumuika nasi katika kuendeleza nyanja mbalimbali za kijamii na kutafutiwa usawa wa haki. Ujumuishaji wa watu wenye albino katika jamii ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi kama wizara tutaendelea na juhudi za dhati za kuhakikisha kwamba watu wenye ualbino hawaonekani kuachwa nyuma. Tutaendelea kuwashirikisha kikamilifu na katika kila nyanja ikiwemo za kiuchumi na kijamii. Mwaka 2023, wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anapokea uwenyekiti wa SADC, aliongea na kikao kilikubali kufanya maamuzi ya kulinda watu wenye ualbino. Nitumie fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali imekamilisha uandazi wa mpango kazi wa taifa wa haki na ustawi kwa watu wenye ualbino na mkakati wa taifa wa teknolojia saidizi ya watu wenye ulemavu. Tunataraji, Mungu akipenda, tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu duniani, tutazindua mpango huo. Serikali inaendelea kuimarisha huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo wenye ualbino kwa kuendelea kujenga vituo vya kutolea huduma za afya vilivyo na miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambao hadi kufikia Machi 2024 Tanzania ilirekodi vituo vya afya 12,266 vyenye miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Kipekee kabisa nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu bingwa shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndio maana leo tupo na wewe Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi wa matembezi haya pamoja na watumishi wa wizara yako inayoshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu na wote waliofanikisha matembezi haya.